Leo tunajifunza jinsi ya kuconvert video kwa kutumia programu ya Format Factor. Hapa nishafungua faili langu, naangalia video gani ya kuconvert. Naingia kwanza katika faili hapa la music. Natafuta sehemu ya kuweka video ambayo nitakayo convert. Hizi ambazo tayari nimesha convert. Sasa nazifuta, naifuta hii kwa sababu hii ndo nitahitaji nije kuiconvert. Naenda katika sehemu husika, ambao sehemu husika hii hapa, hii video ni hii hapa. Tunaangalia uwezo wake kwanza. Ina MB 116. Sasa nataka kuconvert ipungue MB. Tunafanya vipi? Tunawekea pembeni na hii tunaipunguzia, tunawekea pembeni. Tunaifungua faili yetu Format Factor. Format Factor kwa sababu tunataka MP4, tunataka video MP4, tuna faili la video ili hapa, tunaingia kwenye MP4. Ikishafunguka tuna hard file. Tukisha hard file tunaangalia faili tunaotaka ili hapa, behind the scene namba 2. Tunabonyeza open, tayari. Tunakuja tunabonyeza okay. Hapa sasa ndo tunaanza kuconvert. Tunakuja kwenye start. Hapo kazi inafanyika kwa ajili ya kuconvert. Hapo tunasubiria imalizike hapa. Hii ni MP4 video MP4. Tunaiconvert ile itapunguza MB tu. Kwa sababu ina MB nyingi kidogo, 116, itapungua pungua kwa sababu ipo katika process. Complete. Imeshamaliza. Kwa sababu imeshamaliza, tunakuja katika output folder, tuna click hapo. Tukisha click ni hii hapa hii. Tunaangalia MB ngapi. Tunakuja katika properties. Katika properties inatuambia MB 36, ambayo video yenyewe hii hapa ina MB 116. Nadhani tushapata jibu kamili. Hii tuloconvert MB 37, 35.7. Hii video hii ndo yenyewe MB 116. Kwa hiyo imepunguka MB za kutosha. Shukrani kwa kuangalia Farijika TV. Usikose kusubscribe channel yetu. Siku nyingine tutaelezea jambo lingine.